Swala langu la kwanza, napenda kurudia tena agizo langu kwa msajili wa hazina kama nilivyosema, kuhakikisha mashirika na taasisi zote zenye kustahili kutoa gawio kwa serikali zinafanya hivyo. Ni kweli katika miaka hii miwili gawio kwa serikali kutoka kwenye taasisi na mashirika limeongezeka, na ndiyo maana nimezipongeza taasisi hizo. Lakini hata hivyo kiasi kinachopatikana bado ni kidogo sana ukilinganisha na uwekezaji uliofanyika. Kama nilivyosema, tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 49. Haiwezekani tupate gawio la shilingi bilioni 736 tu. Kama uwekezaji ni trilioni 49, huwezi ukategemea dividend ya shilingi 736 tu bilioni. Hivyo basi, msajili wa hazina, hakikisha mashirika yote yanatoa gawio. Yatakayoshindwa uongozi wake ubadilishwe ama mashirika hayo yafutwe kabisa. Hakuna sababu ya kukaa na mashirika ambayo yapo tu kwa jina. Hapa pesa kwanza. Halipendwi shirika, tunapenda pesa.